Kuna mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na RUSHAYNA. Haji Manara bwana pamoja na RUSHAYNA wamekamatana na kitu ambacho bwana kimesababisha mpaka haya mambo yamekuwa hivi. Mtu na ex wake, kwa nini wameanza kutupiana maneno? Kuna interview ambayo RUSHAYNA bwana alifanya na kwenye ile interview bwana akaweza kuambiwa na waandishi wa habari kwamba bwana Haji Manara mara moja moja waga anakuzungumzia, na katika kuzungumzia waga kuzungumzia kwa mazuri, wewe unasema nini? Na majibu yake RUSHAYNA alikuwa ni haya.
Hata make songs aniongeleaga vibaya jamani.
Okay.
Hey, it's fine. Kila mtu anavyoamua yeye mwenyewe, kama akiamua kuongelea vibaya it's fine pia.
Okay.
Yeah.
Huwa inakugusa kwa kiasi gani kuna ex wako anakuongelea maybe vitu ambavyo si vya kweli na
Mimi karibia stori zote ambazo mnazo sio za kweli kutoka kwa ex wangu, lakini kawaida unazoea kwa sababu ya unazoea tu kawaida.
Okay. Okay. Ishafika time kuona kuna haja ya kumjibu ex wako?
Sometimes natamani, lakini kuna nafsi naambia, ah, kwani ukimjibu, kwani ukinyamaza unafanyaje? Unapungukiwa nini? Kwa hiyo nanyamaza tu, naachana kwa sababu mwisho wa siku yeye ni ex tu, atabaki kuwa ex. Hata akiongea, afu unajua mtu akiwa anaongea sana maana yake anatapatapa yeye. Kwa hiyo unamwacha yeye aendelee kuongea.
Okay.
As long
So hivyo ndivyo ambavyo
as uko mahali salama, nafsi yako iko fresh, hauna haja ya kujibishana na mtu, unamwacha tu, kila kitu kinakuwa kinaendelea kama kawaida.
Okay.
Hata make songs aniongeleaga vibaya jamani.
hivyo ndivyo ambavyo RUSHAYNA bwana aliweza kuzungumza na akasema kwamba yeye hana haja ya kuwa na mjibu Haji Manara, yeye aongee kama ni kuongea tu. Sasa Haji Manara bwana akawa amesikia hilo na kusema kwamba wakati mwingine hivi vitu bwana vinachekesha sana. Hivi ni lini nilishawahi kumwongelea huyu popote? Ni yeye kutwa kupeleka hadi video na clips zangu katika udaku. Leo anasema eti mimi ndo namuongelea. Nyie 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 nyie, hebu mwambieni anipe space kidogo, nina mambo ya maana zaidi kuliko yeye, na hizi kiki za kutaka kuongelewa achane nazo. Nimuongelee kwa kipi? Na ni lini nilishawahi hata kumtaja? Please, please ex, wewe sio andazi. Kwamba please please ex, wewe sio andazi bwana, lakini leave me alone na ishi maisha yako bila kiki. So hilo ndo lilikuwa jibu la Haji Manara, na hapa watu wamekuja huyu akaja akasema kwamba kumbe Bugatti alimkuta RUSHAYNA ni bikra eh? Maana ndo yeye yani yeye ndio ex pekee wa RUSHAYNA, ndio maana amepaniki. Oya RUSHAYNA, hebu tupe mwongozo hapa. RUSHAYNA akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nikimjibu huyu atakufa na pressure, mwacheni tu aendelee kujishuku. Unaona bwana. So RUSHAYNA anasema akimjibu Haji Manara, Haji Manara atakufa na pressure. So ni bora tu amwache aendelee kujishuku mwenyewe. RUSHAYNA yakaja akasema kwamba unamuongelea sana tu Haji Manara, wacha kujitoa ufahamu. Mlipoachana kila mtu mlipoachana kila mahala ulisema unatuma kwamba mlipoachana kila mahala ulikuwa unamsema unatuma hadi wambea wa Insta wa muandame, eti leo unajifanya hujawahi kumwongelea, kwenda huko. Huyo akaja akasema kwamba mpaka bango la thank you alitengeneza. Huyo akaja akasema ukiona ma ex wanaongeleana sana jua wanakaribiana kurudiana, hao bado hawaja move on. Huyo akaja akasema kwamba kweli kabisa. Sasa kwamba ex wako yupi, mbona hatumjui jamani? Huyo akaja akasema alafu mbona RUSHAYNA hajamtaja ex gani? Ila kwa sababu ndogo zinamhusu ndio maana akajibu hilo inaitwa kwamba hilo linaitwa jiwe gizani. Aliyesema yalla kwamba aliyesema yalla limempata. Yakaja akasema hebu RUSHAYNA tuambie ex yupi kwanza ndo tuendelee na hili. Yakaja akasema mbona Haji Manara huwa anamuongelea sana kila akiposti viposti vyake jamani. Yakaja akasema kwamba kwani katajwa Manara? Huyu Manara naye ana kielele kweli, yani hajatajwa mtu.
Kwa sababu kwamba kwani kataja MANARA hapo jamani, huenda ex mwingine je? Yakaja akasema kwamba kwani katajwa jina, hebu apunguze shobo bwana, kwani yeye ndo ex pekee? Kwa sababu kwamba kwani yeye ndo mwanaume wake wa kwanza, wapi katajwa kuwa yeye ndo alikuwa anahusika? Huyu akaja akasema kwamba hivyo huyu baba anaga koromeo jamani, eti mwanaume hata akiongelewa kama huna mpango suke tu kimya, unajitetea nini sasa jamani? Kwa sababu kwamba mtu ambaye uko na ex wangu, shauri yako aisee, mimi na huyo mtu hatukuachana kwa ubaya, kwa hiyo tarajia lolote laweza kutokea. Yakaja akasema mbona hajataja jamani Haji MANARA, amesema tu ex. Kwa maana yake hapo kwenye X kuna yule Yogo the Beat, producer yule wa Alikay for Real Alikiba aliyetengeneza albamu ya Alikiba. Unaona bwana, so ya wapo ma ex wengi. Yakaja akasema kajishuku tu mwenyewe. Huyu mwingine pia akaja akasema huyu baba anapendaga kiki. Anasema hivi huyu dada akiamua kuongea yani kwamba hivi huyu dada akiamua kuongea yani kunyamazaga waga hawezi kabisa na wala hajatajwa. Yakaja akasema nikajua bagia la ndegu. Yakaja akasema kwamba sasa mbona kaandika RUSHAYNA mwa do. Mwingine pia akaja akasema kwamba MANARA anampenda bado huyu mtoto, na siku zote MANARA kumove on kwa huyu mtoto ni kazi. Maana bwana, so watu wanahisi hivyo kwamba bwana Haji MANARA bado anampenda RUSHAYNA. Bado anampenda RUSHAYNA, ndio maana anahangaika kweli kweli. Huyu akaja akasema si kweli anamsemaga, kwani uongo jamani, ndio maana alizimia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.